Ndio nilikuwa nasema Aisha, karibu class. Janet, karibuni. Nilikuwa naongea na Aisha. Video ni ngumu kuanza. Nadhani hata mimi mwenyewe nilishare experience yangu, nilikuwa niko very camera shy, lakini you have to practice. Yaani inabidi upractice. Jiwekee hata kila siku lazima urecord content yako hata dakika sekunde 20 tu. Record, iweke. Record. The more unapoendelea kurecord, unajikuta siku unachukua tu kamera yako, leo una record. Una record, una post. Uoga it's normal, very normal. Sababu kuna kuwaga na ile fear, watanionaje, sijui nani atanionaje. Ni very normal, lakini kwanza you need to, unabidi ubeat ile watanionaje. Tuongee ukweli, kila mtu yuko social media ili auze, ili apate hela. Hamtaki hela?
Tunataka.
Kama unataka hela inabidi ujitahidi watu wajue bidhaa yako, na kama kitu unachokiuza unajua kabisa watu wanakihitaji, inabidi upambane na hiyo fear. Kitu chochote katika maisha, ukiwa unafanya kitu kipya lazima kuwe kuna uoga, lakini the more unavyoendelea kufanya ule uoga unatoka mpaka unakugain ile confidence. Inafika stage hata yani mimi natamani siku yani nawaona mnashindana leo video hizi, video hizi, video hizi, and I know in time itafika huko, lakini practice. Sio mkishamaliza hapa, tukishamaliza darasa la content mnaacha tena ku record videos. Kwa hiyo mjipe task wewe mwenyewe binafsi kila siku na record hata 20 minutes na 20 seconds tu, sekunde 20 tu kila siku. Unafikiria topic gani ya kuongelea, unaiongelea. Na hata una post, yani unajua kama mimi nakumbuka video yangu ya kwanza kabisa, yani kwenye video natoka majasho. Video yangu ya kwanza kabisa kwenye page yangu kwa chini natoka majasho haswa, yani jasho kabisa, jasho hata jana ametoka majasho, lakini I had to push through, kwa sababu karibuni jamani mnaoingia sasa hivi, karibuni sana class. Kwa hiyo yeah, haianzagi, hauwezi tu kuanza hivi. Kuna watu ambao mimi nasema wana bahati au wamebarikiwa au hawana uoga, mtu akishika kamera ana flow, lakini kuna wengine kina sisi ambao ilibidi kuwa a process. Kwa hiyo tafika huko. Wengine mliongea sasa hivi jamani, vipi? Naombeni feedback ya assignment kwa ambao mmefanya, ilikuwaje? Aida Klein wanasema wao ilikuwa kidogo changamoto ile uoga. Wengine ambao mmeingia sasa hivi ambao mme record, naombeni feedback jamani, nijue vipi progress, vipi. Umi Aisha,
Sijaelewa mwalimu, ndo nimeingia.
wanasema ndio nimesema mlioingia sasa hivi
Ndio.
umefanya assignment?
Eh.
Tunasema feedback vipi, ilikuwaje the whole experience ya kurecord, ya kupost?
Ah,
Nataka kujua feedback, experience ile.
ni shida kiasi, lakini sio sana, japo nimeona ina matokeo mazuri. Eh.
Nafurahi kusikia. Aisha,
Kwa upande wangu imekuwa nzuri, lakini sasa unapoanza unasahau useme nini tena mbele, yaani usha plan naongea hivi, unafika mbele unasahau.
it's okay. Haya, Khaira, naona ndio umeingia sasa hivi. Nilikuwa nauliza kwa ambao umefanya assignment, experience ilikuwaje?
Siko sehemu nzuri, lakini yani changamoto sijui ni confidence hatuna.
Okay. Kwa hiyo tuko so far tuko ngapi class? Tuko naruhusu tuanze darasa au tusubiri kidogo?
Mwalimu, sina rekodi kwa sababu tumeshafika na dakika.
Dakika 6 sasa.
Okay.
Nafikiri tungeanza tu.
Haya. Sasa na general feedback kwa hii assignment ambayo nimeitoa. Kwanza nilisisitiza sana sana video isizidi sekunde 60, lakini I understand of course mara ya kwanza mtu unakuwa unaongea unaongea, lakini aim ya nilitaka isizidi sekunde 60 kwa sababu mara nyingi discovery content ni ile, yani ni short, kitu short, mtu anataka aangalie, ajue wewe ni nani, ajue unachokifanya in very short way, kwa sababu kadri ambavyo unavyoendelea utaendelea kuweka content nyingine na atazidi kujua kitu ambacho unachokifanya. Sawa, kwa hiyo tuseme sekunde 30 ndio Instagram wanazipenda sana, kwa sababu ni rahisi kuwa push. Video nyingi kama umewahi kukutana na video fupi fupi ndio waga mara nyingi zinafanya vizuri zaidi. Sawa. Kwa hiyo nilitaka muingie na habit ambayo unaweza, yani ukipewa sekunde kadhaa uelezee biashara yako na kitu unachokifanya, then utaweza kufanya hivyo bila kuongea vitu vingi sana. Unaanza na hook yako, unaenda moja kwa moja kitu ambacho unataka kukiongelea, then CTA. Kwa hiyo I hope hapo nimeeleweka. Lakini hichi kitu ambacho nataka kukisema, yani kuwa mwenyewe. Wengi mmekuwa kama vile mnapo kwenye interview, yani uko very serious. I know ni woga, as you go by itabadilika, lakini mi rule yangu nasema imagine unaongea na mtu ambaye umemzoea. Mtu anakuja labda hivi, Janet, hivi unafanya nini? Hebu nieleweshe. Sawa. Kwa hiyo ile energy au namna ambavyo utakavyoongea naye ndivyo ambavyo ni vizuri ukawa unaweka video zako. Ukisound too professional, yani kama vile unafanya interview, sio wewe. Sawa. Lakini pia kitu kingine, muonekano. Ujue hooks ziko aina hizi mbili. Kuna visual hook ambayo ni muonekano. Unaona kuna wengine nilikuwa nasema nimependeza, nimependeza. Unapo muonekano wako pia inaweza kawa ni reason ya mtu kuendelea kuangalia video yako. Aim ya video, aim ya content ukipost, tuna aim watu waendelee kuangalia kile kitu ambacho sisi tumekiweka kwenye ukurasa wetu. Sawa. Kwa hiyo kabla hujaandaa content, ndio maana nikamwambia kuna mmoja ni esthetician, kama nimepatia kutaja vizuri, pale alipokuwepo background yake amekaa kama vile yupo kwenye workstation yake, sehemu ambayo anafanyia kazi. Kwa hiyo visual hook ni muhimu sana. Kama unauza mavazi, vaa pendeza, yani tufanye tuone kwamba okay, kama unauza hair product, suka nywele zako vizuri, fanya videos pale, yani hivyo. Lakini pia verbal hook. Verbal hook ndio ile ambayo niliwapa mfanyie. Sawa, kama una sijui kitu fulani fulani hivi, hiyo ni kwa ajili yako. Kwa hiyo hakikisha video yako au content yako overall ina hooks mbili, visual na verbal. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Haya. Sasa leo kuna activity kidogo nitaka tufanye ya utofauti kidogo. Kawaida watu wanapokuja mara nyingi social media, na mimi mwenyewe binafsi saa zingine unakuwa uko kwenye mazingira ambayo huwezi kuweka sauti. Unakuwa kwenye mazingira ambayo huwezi kuweka sauti. Kwa hiyo ni muhimu kwenye video zako ukaanza kuinclude tunasema text on videos. Kuna baadhi nimeona mmeweka, mweke text, sorry, mweke text on videos, na unaweza kufanya hivi kwa namna mbili. Samahani, dakika moja, dakika moja tu. Unaweka text on videos. Kwa hiyo unaweza ukaweka text on videos kwa aina mbili. Unaweza ukatumia Instagram hapo hapo au ukatumia tunasema applications zingine. Kwa hiyo nataka kujua wangapi ambao wanajua jinsi ya kufanya hiyo text on, kuweka text kwenye video zao. Na Raise mkono ili nijue, kwa sababu kuna ambao niliona wameweka, kuna wengine video hazikuwa zina chochote. Glenn naona anaweza, Lydia, kama haujui it's okay, hapa tupo kwa ajili ya kujifunza. Okay, so faida kubwa ya kuweka text on video ni tunasema kama hivyo nilivyosema, mtu anapokuja anataka kujua like anataka kujua video inahusu nini, au saa nyingine mtu haangalii video yako na sauti, lakini text on video itampa idea ya video yako inahusu nini. Sawa, tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo, ndiyo mwalimu.
Yes. Kwa hiyo either text on video inaweza ikawa ni caption full kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yako, au zile sekunde za mwanzo za video yako ukaweka tu maneno pale ya video yako inahusu kitu gani, then maybe baadaye ikatoka. Lakini ni muhimu sana kila mmoja video yake anapoitaka kuipost lazima aweke hizo text. Sasa nataka niwaonyeshe namna ya kufanya hivyo dakika moja. Wote si mnaona screen eh? Unaona nimechange screen yangu?
Bado.
Hapo mnaona screen yangu?
Ndio.
Haya. Sasa tunaenda Instagram kama ndo tunataka kupost. Sawa? Hapo umesha edit video. I mean, tuseme haujui kabisa kuedit video. Umeshika tu kamera yako una record. Sasa hapa nina video na assume wote mnajua jinsi ya kupost reels, right?
Mm.
Haya. Kwa hizi ni baadhi ya videos ambazo mimi nilichukua. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe namna
Samahani mwalimu, kuposti reels unaposti tu kama unavyoposti kawaida video au kuna aina nyingine?
Hii ni hapa sasa ndo nimesha record video yangu, tunataka kuipost sasa. Ona, nabonyeza tu hapo plus, alafu naenda kwenye reels. Tuko pamoja mpaka hapo?
Mm.
Sasa hapa tuseme nataka nifanye ni edit hii video hapa. Nimeona niloi press. Tuko pamoja jamani? Nimeona
Ndiyo mwalimu.
unabonyeza next, alafu utabonyeza next tena. Sawa? Kwa hiyo itakuja hapo kwenye panel hapo. Then tutabonyeza hii hapa plus sign. Umeona hiyo plus sign hii hapa A kubwa na A ndogo? Umeona nikibonyeza inapotokea? Au nirudie tena?
Rudia mwalimu.
Naomba urudie mwalimu.
Naanza upya. Nimekuja kwenye page yangu, nataka ni post. Na post plus sign huku juu, nabonyeza reels. Sawa? Naangalia video ambayo nataka ni edit, niweke maneno. Sawa? Tuassume kwenye hii video nataka nielezee faida ya hiyo tripod. Kwa nini mtu anahitaji kuwa na hiyo portable tripod? Sawa? Kwa hiyo nitaweka next. Hapa sasa mnaona huku juu kabisa hapa kuna hii kama X pembeni, kuna A kubwa, A ndogo.
Ndio.
Naona? Kwa hiyo hiyo unaibonyeza. Ukiibonyeza itatokea hivyo kama unataka kuandika. Sawa? Hapo sasa ndo unaandika yako. Tuseme naandika faida ya portable tripod kwa food bloggers. Tuko pamoja jamani eh?
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo mwalimu.
Hapa ukipunguza maneno yanakuwa madogo, ukiongeza maneno yanakuwa makubwa. Sawa? Then tutabonyeza done. Tukiyashika haya maneno, unaona? Unaona mstari ambao unatokea hapa?
Mm.
Nikiweka hapa inamaanisha nikiweka maneno yangu hapa yatakatwa video ikiwa ina play.
Huku unaona, kwa maana kwamba nikisogeza huku maneno yatakatwa. Kwa hiyo inabidi nijitahidi maneno yangu yawe somewhere here. Yaani unaona kushusha zaidi. Kwa hiyo nitaweka hapa. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Hii una ngoja. Ukibonyeza hapa, unaona hapa kwa chini kwenye huu mstari hapa, kwenye hii plus sign huku chini. Hapa kuna kama kimsalaba, alafu kuna imeandikwa faida ya portable tripod hapo. Umeona nilibonyeza? Unaona? Tuko pamoja?
Ndio.
Unaona hapa kwa chini hapa kuna hili neno. Nikibonyeza inatokea hivyo. Unakuja unaiadjust. Unaona, umeona hili neno linaanzia mwanzo. Unaona hii blue hapa ndio inaonyesha maneno yako yatakapotokea. Kwa hiyo inamaanisha kama nataka tu iwe mwanzo wa video yangu, mtu akifungua, nita adjust huku nipunguze. Tumeelewana au nirudie? Kwa sababu mtakuja.
Mwalimu samahani, rudia kidogo, network ilikuwa.
Naomba
Okay. Nirudie kwenye kuandika mwanzoni maneno au
naomba hapo kwenye unajuaje kwamba neno litakatwa au litaapia vizuri?
okay. Tuassume tumeshaandika neno letu, sawa? Faida ya kueditia kwenye Instagram itakuonyesha kwamba ukiweka maneno, yani neno likipanda juu zaidi inamaanisha litakatwa. Kwa hiyo neno lazima liwe ndani ya hii frame. Tunaona ukifanya hivi inakuonyesha hii njano. Ukipeleka hivi inakuonyesha njano. Ukishusha zaidi, unaona mstari unakuonyesha kwamba neno linatakiwa likae hapa. Tuko pamoja?
Katikati, si ndio?
Nitakuja kuonyesheni kwa sababu gani tuweke katikati. Si unaona? Unaona hiyo? Unaona kufanya hivyo eh? Inatokea kama vile msalaba. Kwa hiyo maana hapo neno lipo katikati. Nikisogeza hivi tuna aim kufika hapa. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Haya.
Ndiyo mwalimu.
Ukishaweka hilo neno, nikasema tuseme mfano nataka haya maneno yakae kwenye sekunde za mwanzo tu kwenye video yangu. Nitakuja huku chini. Unaona kuna hii sehemu hapa kwa chini. Umeona hapo nilipobonyeza? Unaona kuna msalaba kwa huku chini, kuna msalaba, hichi kimsalaba kidogo. Unakiona?
Ndiyo.
Alafu kuna hii imeandikwa kidogo faida ya portable, alafu maneno yamefade. Tunabonyeza hiyo neno. Bonyeza hilo neno, kwa vile hapa nilishapunguza mwanzo ndio maana inaonekana hapa. Lakini kawaida maneno yatafit video nzima. Lakini sisi lengo letu mtu anapofungua, anapoangalia tu kwenye ukurasa wetu ajue hii video inahusu nini. Sawa? Kwa hiyo tutaipunguza mpaka sekunde 5. Kama unataka maneno yakae video nzima then ni sawa. Naonyesha mfano, kama mfano hutaki video ikae, maneno yakae video nzima. Sawa? Kwa maana hiyo nimeipunguza mpaka sekunde 3. Ngoja tu play video yetu muone jinsi inapokuwa. Ndio maana nikiplay hapa maneno yanakaa sekunde 3 afu yatatoka. Si unaona yametoka?
Ndio.
Ila kama nataka maybe yakae video nzima, nitayaacha tu. Kwa hiyo inamaanisha maneno yatakaa kuanzia mwanzo wa video mpaka ambako neno limeishia mwisho. Sasa hii ni kwa mfano kama maybe wewe ni beginner kwenye hizi, unaona hapo imetoka kwa sababu hapa nimepunguza maneno. Mpaka hapa tuko pamoja.
Ndio.
Ndiyo mwalimu.
Kuna ambaye ana changamoto mpaka hapa? Eti tuendelee.
Ndio mwalimu, tuendelee.
Ndiyo.
Haya. Kwa hapa tutabonyeza next. Hapa sasa ndo pa kuzingatia muhimu sana. Unaona hii sehemu imeandikwa edit cover. Hiyo edit cover ukibonyeza hapa kuna option ya cover na kuna option ya profile grid. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kwa maana hiyo cover ni namna ambavyo video yetu inavyoonekana. Tukibonyeza profile grid ni namna itakavyotokea kwenye ukurasa wetu. Yaani mtu akiingia kwenye peji yetu maneno yatakaa hivi. Kwa kawaida mara nyingi watu utakuta neno limekatika. Kwa hiyo unachokifanya una adjust tu. Si unaona? Unaona? Wenyewe peji zingine mtu ukienda neno limekaa hivi.
Ndio.
Yaani bora hapo imekaa vizuri. Wengine neno utakuta limekatwa. Kwa hiyo hii profile grid unaweza kuadjust. Sawa, kwa maana hiyo na post sasa. Na post. Hapa unahakikisha unaandika caption. Caption najua wote mnajua kuandika caption eh?
Ndiyo.
Kuna mtu ana changamoto ya kuandika caption?
Ah, nadhani mie.
Haya. Hamna, hapa tuko kwa ajili ya kujifunza, wala usijisikie nani. Okay. Sasa ukisha ngoja nirudi. Unapotaka sasa kupost video yako next, sawa? Itatokea hapa write caption and add hashtags. Utabonyeza hapo. Hapo sasa utaanza kuandika sasa caption zako. Sawa. Mfano kama inaweza kaandika kama wewe ni food blogger, kama ni food blogger na unapata shida kwa video zako, na utaandika hapo hii video, angalia hii video mpaka mwisho. Kwa hiyo automatically nikishamaliza kuandika caption hapa, ambaye alikuwa anasema caption hajaweza, ameshaelewa au
Nimeelewa.
haya. Kwa hiyo unaandika hapo caption food blogger ni nini, kumaliza hapo unakuwa ushamaliza.
Asante.
Sawa. Then utabonyeza share. Ngoja sasa nionyeshe jinsi ambavyo itakavyotokea kwenye page yangu. So unaona? So unaona hii ilivyotokea? Maneno yamekaa hapa yanasomeka. Hayajashuka chini wala hayajapanda juu. Sawa?
Sawa.
Elewana?
Mm.
Haya. Sawa. Nimerudi eh?
Ndiyo.
Nimerudi. Nimerudi.
Ndiyo, umerudi.
Umesharudi.
Tumeelewana. Hicho kipengele tumeelewana?
Ndiyo.
Haya. Nakumbuka mwalimu alisema kwamba aliongelea kuhusu profile pictures, sawa, kwenye page yenu. Wote mlifanikiwa kuweka nani? Kuweka logo zenu
Ndiyo.
na highlights.
Ah, mi nafikiri sio wote kwa sababu alisema tutakuja kuambiwa mbele. Yes,
Profile picture wewe hujaweka bado Glenn?
alituambia sijui kuna kuweka ile highlight nyuma, sijui ni kuna mambo ya kuzingatia na kuweka sasa ile profile picture pale. Kwa profile picture wengi naona tumeweka, ila kule kwenye highlight pale.
Sasa tunatengeneza highlights hapa. Darasa leo nitaka hivyo vitu ambavyo ni vya muhimu vyote tuvifanye, na kuna assignment nitawapa, lakini leo nitaka tufanye more practical, vitu ambavyo ni practical. Sawa?
Sawa.
Wangapi wana Canva kwenye simu zao? Application inaitwa Canva. Wote wenye Canva kwenye simu zenu naomba mnyooshe mikono.
Mengine ya Canva. Haya, sasa Canva, ngoja nione. Naona screen yangu eh?
Ndio.
Kwa ambao hamwijui Canva, hii hapa. Unaona hiyo imeandikwa Canva hapo? Hii hapo hiyo. Tuko pamoja?
Ndio.
Na kama wewe ni mfanyabiashara, Canva ni moja ya app ambayo ni muhimu sana kunayo. Kwa sababu kupitia Canva hapa tutajifunza jinsi ya leo kwa tutafanya highlights, lakini pia tutajifunza jinsi ya kutengeneza carousels. Carousels ni zile post ambazo za kupangusa. Mfano kama hii hapa. Kama hii, unaona? Yaani ambayo unaipangusa. Hii ndo carousel. Ukisikia carousel ndo hii. Unaona? Kwa hiyo hii yote unatengenezea Canva. Tuko pamoja?
Ndio. Ndio mwalimu.
Sasa utafungua Canva yako. Huku juu kuna sehemu inaitwa search, imeandikwa search your content in Canvas. Umeona? Hapa juu kabisa.
Ndio, tumeona.
Hapo utabonyeza, utaandika Instagram highlights. Alafu utabonyeza Canva templates. Umeona hizo? Zipo highlights nyingi sana. So inategemea na wewe unataka kuweka highlights ya aina gani. Kama unataka kuweka icons, Canva, I mean, highlights yenye icons ni kama hii hapa kikamera hichi kimewekwa kikamera. Unaweza kuta kwenye page ya watu wengine, mtu kama anauza let's say viatu ataweka ki-icon cha kiatu, kama anauza accessories ataweka ki-icon cha accessories, au unaweza kuweka maneno. Maneno ndio kama haya sasa, unaona my story. Okay, mfano mzuri huu hapa, about, work, style. Kwa hiyo highlights inategemea na kama unaweka uta decide sasa, kama unaweka icon, icon zote, kama unaweka maneno, maneno yote. Tuko pamoja? Na hapa ndo sehemu ambayo unatumia zile brand colors ambazo mwalimu alisema. Kama mkija kwenye page yangu hapa utaona, unaona nilivyoweka highlights. Sasa mimi rangi zangu ni hii nyeupe, nyeusi na yellow. Kwa hiyo highlights zangu ndo rangi zake hizo. Twende sasa kutengeneza highlights. Tutumie mfano gani? Tutumie icon au maneno? Au
Zote. Zote mwalimu.
Aika, Aika huko.
Nipo.
Biashara yako wewe ni gani?
Ya ku make awareness.
Okay, awareness kuhusu ile
Fibroid na pregnancy.
uliweza come up na content pillars zako, vitu ambavyo utakuwa unaviongelea.
Yeah.
Can you give us an example ya content pillars zako?
Nataka kuongelea aina za fibroids.
Unatarajia baadaye kuuza bidhaa au ni
Hapana, hapana. Mimi sio kuuza bidhaa.
Ingine? Yaani kwa maana kwamba bidhaa inaweza kawa ni digital products, kwamba ni za kidigitali au physical. Au wewe haujafikiria maybe kumonetize. Kumonetize ni kutumia kile ambacho unakifanya kutengeneza hela. Haujafikiria kumonetize?
Bado sijafikiria, si, ami sijajua jinsi ya kumonetize hiyo subject ya.
Okay. Ehe, unafanya
Unasema?
tuendelee nani hizo pillars zako ili tu decide hapa highlights gani.
Okay, ya kwanza ni aina za fibroids, yani kwa sababu ziko aina tofauti tofauti, yani uvimbe wa aina tofauti tofauti. Nyingine ni kwa nini fibroids zinawapata zaidi wa Afrika. Nyingine aina za vyakula, maana nilishasikia kwamba kuna aina za vyakula ambavyo zinafanya yani fibroids zinakuwa haraka.
Okay.
Yeah. So far ni hizo.
So if this is tuna from my idea, my highlight ingekuwa na something like challenges, ingekuwa na something like ulisema kwamba wewe ulisha battle fibroid uka nini uka okay.
Ndio.
Ukawa na highlight ya my story, unaweza kuwa na highlight ya meals. Hizo natolea tu mfano some of them, sawa. Let's say tunataka kufanya highlights za icon. Tutolee mfano, tutatumia hiyo ya kwanza. Nani ambayo unaoitaka unabonyeza tu, alafu unaanza ku design. Kwa hiyo unapofungua highlights kama hivi, unaona hapo ukiswipe zinakuja tofauti tofauti. Sawa. Hizi zinaonyesha general na highlights ambazo zipo, ila ukiswipe inakutolea moja moja. Kwa maana kwamba hapo utaweza kuedit brand colors zako na utaedit maneno yako. Assume tunatumia names kwa. Unaona maneno hapa, utabonyeza hayo maneno. Uta double click. Kama unatumia simu uta double click hapo, itatokea hii. Then utaandika sasa. Sawa. Hii ni highlight ya kwanza tumesema tunaitengeneza. My story. Then ukija huku chini, mnaona huku chini napofanya hivi, mnapaona
Tunaona.
kuna hii text styles, kuna font size. Font size ndio tunaongeza size ya maneno au kupunguza. Sawa? Then ukishika hili neno unaweza kuliadjust. Ukiclick au kuna hichi ki arrow hapa kibonyeza hilo neno, kuna hichi kama kidude ambacho ukikishika neno linasogea au ukishika neno lenyewe. Sawa? Kwa hapo tumeandika my story. Then to assume rangi zako ni gani? What are your colors, Aika? Au bado?
Nilikuwa nafikiria nude, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, nude na nyeupe.
Okay.
Neutral, neutral I think. Kiswahili ni neutral. Yeah.
Haya. Tunataka sasa hizi highlights tuzifanye ziwe rangi za brand yetu. Tutakachokifanya, unaona hichi kiduara, tutakibonyeza hicho kiduara. Sawa? Hapa kuna kiduara cha ndani na kuna kiduara cha nje. Ukibonyeza hicho kiduara cheupe itakupa hivyo. Ukibonyeza kiduara cha nje ndo utabadilisha rangi za nje sasa. Alafu huku chini utabonyeza color. Tuko pamoja, nirudie?
Naomba urudie.
Haya. Tumeshaandika maneno kwenye highlights zetu. Sawa? Tutabonyeza hichi kiduara. Hapo kuna maduara mawili. Kuna hichi cheupe mnakiona Tutadeal na hii ya nje. Tuko pamoja?
Ndio.
Kama una doubt, kama una nini sema, kwa sababu nataka hapa kila mmoja tutoke, kila mtu ameelewa. Utabonyeza color huku chini, kuna sehemu huku chini imeandikwa color. Utaona kuna rangi nyingi hapa zimetokea, sawa? Lakini rangi za Aika ni nude, si ni hiyo eh? Au ni little bit darker? Nude hiyo.
Ah, sijui, naomba ujaribu hiyo ya dark. Naona nude ziko za shade nyingi ya. Tujaribu hiyo ya dark.
Hiyo
Ah, hiyo nyingine inafuatia ni ipi? Hiyo.
hiyo ndo ni hii. Haya, okay, sawa. Sasa hii ndo rangi yetu na ndo maneno ambayo tunataka tuyatumie. Sasa kawaida ni sawa, I mean, kuedit hizi zote, lakini kwa mimi kwa urahisi ambao unaona, ili usijipe tena kazi ya sijui kuweka brand colors nini, kila kitu kiwe consistent, utafanya unaona ninavyosogeza hivi, unaona nilivyosogeza,
Ndio.
unachukua vidole vyako cha gumba na hichi cha pili, unafanya kama una pinch, itatokea hivyo, then utabonyeza duplicate. Kwa maisha hapo ukiduplicate hautohitaji tena kuja mpaka kuedit zote hizi. Kwa hiyo maisha kwenye hii umeshaweka my story, utabonyeza tu hii namba 3. Ukibonyeza namba 3 itakuja, utaandika meals, labda meals idea, mfano naweka tu mfano, sawa. Kwa vile tulishaona hapa ni my story, meal idea, sawa. Tukiendelea kuswipe utaona ni maneno yale yale yamejirudia. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya ni kuedit. Tuko pamoja au nirudie?
Tuko pamoja.
Moja.
Hiyo itakurahisishia kwa sababu tukisema kila mmoja tuje kuedit upya, maana yake itabidi tubonyeze tena kiduara cha nje, tubadilishe tena rangi, ambako ile ya kwanza tulishaifanyia kila kitu. Tutakachokifanya ni kuduplicate tu. Ukishaweka hapa unaiduplicate hapa. Kwa maana kuduplicate itatokea ile ile, lakini utazifanya ziwe nyingi. Kama hapa mnaona my story meals. Kwa hapo utakachokifanya, unaona, ukitaka ya pili hapo, ukitaka ya tatu hapo, unaibonyeza tu hapo. Kwa hiyo maisha hapo utakachokifanya utaadjust tu maneno yako yakae kati. You see? Sawa. Then utaswipe nyingine. Vile vile utaedit tu maneno yako hapo, tuseme success stories. Hapa success stories tutaweka wale watu ambao maybe walitry ku reach out tukawapa. Ndio maana nikakuuliza kama una aim ku monetize. Kwa maana kwamba kama in the future utaamua kuifanya kama huduma labda kupitia wewe vitu ambavyo umevifanya umepitia, ukaamua maybe ukaanza kutoa kama let's say mfano consultation au nini, kwa maana wateja ambao umewasaidia kupambana na hizo fibroids utaweka hapa kwenye hii highlight. Tumeelewana?
Ndio.
Hizi ni sample highlights tumetengeneza tu tatu. Hii template nitawatumia. Kwa hiyo mtaingia tu kwenye Canva, mtaedit automatically. Kila mtu ataedit rangi zake, ata download. Ili tena msipate shida kuja tena mpaka Canva kusearch tofauti. Ni sawa au?
Sawa.
Haya.
Sawa.
Kwa hiyo tuassume tuna highlight mfano tatu, sawa? Hii hapa ya kwanza, hii hapa ya pili, hii hapa ya tatu. Tunataka tuidownload. Kwa hiyo template ni ya pili, ya tatu na ya nne. Tutakuja huku kwenye hichi kimshale hapa juu. Unaona hicho ambacho kama kimewaka taa huku juu karibu
Ndio. Ndio.
na benchi. Kwa hiyo tutakibonyeza, alafu tutabonyeza download.
Ya pili, tatu na nne ime highlight peji zote, na sisi hatutaki peji zote. Kwa hiyo ili kuzitoa zote tutabonyeza hivyo, kwa maana kwamba zote zitazimika. Then tunachagua zile ambazo sisi tunazitaka. Tunataka peji ya pili, peji ya tatu na peji ya nne tu. Tutabonyeza done, sawa? Tutabonyeza done, alafu tuta download. Tukidownload tutazikuta huku, unaona? Umeona?
Ndio.
Mpaka hapo tuko sawa.
Uko sawa.
Kwenda kuziposti sasa. Sawa, hapa nataka nionyeshe jinsi ya kuziposti. Mpaka hapo tuko sawa. Kuna mtu tumemwacha nyuma, kuna mtu ana maswali, kuna mtu ana doubts?
Ukizi download mwalimu unazikuta wapi umesema?
Kwenye gallery.
Okay.
Sawa? Haya. Tunaenda sasa. Ngoja niwaone kwanza. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Hakuna tulimwacha nyuma. Usione aibu kama kitu huelewi. Cecilia.
Elewa, nimeelewa.
Haya. Sasa ngoja turudi huko. Share screen yangu. Mnaona screen yangu eh?
Ndio.
Ndio.
Sasa ili tuweze kuziposti hizo highlights lazima tuziweke kwanza kwenye Insta story. Ili tuweze kuziweka highlights lazima kwanza tuziposti kwenye Insta story. Sawa? Tutakuja kwenye your story.
Ni kwa nini lazima kuweka kwenye Insta story mwalimu?
Ni lazima kwanza kuziweka kwenye Insta story kwa sababu kule ndo tunaweza tukasema kama kwa sababu ndivyo namna ambavyo Instagram ambavyo ndivyo walivyoweka. Tunaona kama hivi ni vitu vyote ambavyo niliviposti kwenye Insta story. Tunaona hivi vitu vyote ambavyo niliviposti kwenye Insta story. Kwa hiyo ukishapost kwenye Insta story unaziweka kwenye highlights sasa. Insta story yenyewe inakaa masaa 24 tu, lakini highlights imekuja kwa ajili ya kuweka content zetu zikae muda mrefu zaidi. Kitu kikiwa kwenye highlights kitakaa muda mrefu. Wote mnajua Insta story ikishafika masaa fulani inatoka, inafutika. Kwa hiyo kama iendelee kuwepo, let's say kama mteja amekutag thank you sijui nani nani nani, ile tunataka tuendelee kuwa nayo ile content, ndio tunaiweka kwenye highlights. Kwa hiyo highlights ni kama Insta story, lakini yenyewe inakaa milele. Tumeelewana?
Ndio.
Haya. Kwanza. Mnaona screen yangu? Hello?
Binafsi mi sioni.
Hatuoni.
Sioni mimi.
Haya, dakika moja. Sasa hivi
Haupo bado.
Rudi. Haya. Sasa tunaenda kwenye Insta story yetu. Sawa? Si unaona hapo zimetokea?
Ndio.
Kwa hiyo utaibonyeza hiyo unayotaka baadaye uiposti. I mean baadaye uweke kwenye highlight. Then utabonyeza kwenye your story. Si unajua jinsi ya kuposti Insta story eh? Au turudie tena?
Nafahamu mimi.
Mi naomba urudie.
Haya. Insta story ni hii hapa juu. Aidha ukija kwenye peji yako au ukibonyeza kwenye hichi kijumba huku chini, Insta story ni hii hapa juu. Unaona hiyo? Hapo kama kwenye kiplus imeandikwa your story. Hicho kijumlisho. Tumeelewana? Ambaye alisema
Yes, ndio nimeelewa, naelewa.
kumbuka zile highlights zetu zili download zikaingia kwenye gallery yetu ya simu. Kwa hiyo highlights yetu lazima tuiweke kwanza kwenye Insta story, alafu ndo tuweze sasa kuiweka kule kwenye highlight. Sijui nimeeleweka?
Ndio.
Ngoja tutabonyeza success story au kutokana na sasa mwenye utaanza hii ya kwanza utaipost, utakuja hii ya pili utaipost, utakuja hii ya tatu utaipost. Tunapost sasa, si utapata hizi picha nyingi. Kwa hiyo tutabonyeza hiyo unayotaka, halafu tutabonyeza hapa your story. Hapa chini kabisa kuna hii hapo, unaona hiyo, inabonyeza your story. Ina, I mean, imeandikwa your story, hapo kuna close friends. Close friends ni kama una vitu vyako mwenyewe hutaki watu wengine waone, una set watu specific waone. Lakini kama unafanya biashara hiyo sio muhimu sana. Kwa hiyo unabonyeza your story. Sawa? Unabonyeza tu. Ukishabonyeza inajipost. Sasa ili tuiweke kwenye highlight, hapo inakuwa isha post. So hapa kuna kidude kimeandikwa highlight. Ukibonyeza hiyo picha ulioipost, hiyo highlight yako. So unaona kuna kitu kimebonyeza kimeandikwa kuna Facebook, kuna highlight, kuna send, kuna more.
Ndio.
Ndio.
Unabonyeza highlight, unaweka new. New kwa maana kwamba tunaweka highlight mpya, au tunaanza kuweka highlight sasa. Kwa hiyo hapa kawaida mimi nasemaga kama unatumia maneno ni vyema huku chini kuweka tena maneno, mimi naona kama vile haitoleta muonekano mzuri. Kwa hiyo hapa kwenye kuandika sasa, ngoja tuanze upya. Tunabonyeza highlight, tunabonyeza new. Ukibonyeza new hapa itakupa option ya kuandika, yani uandike nini. Sasa hapa tushaandika success story. Kumbuka hii tunatumia highlight ambayo tumeweka maneno. Sawa? Kwa hiyo I suggest utumie maybe icon. Kwa sababu hapo ngoja ni add afu uone itakavyotokea. So unaona inavyotokea, inavyotoka vizuri hii success story. So unaona inavyotokea. Mimi hapa nimeweka maneno kwa sababu nimetumia icons. Unaona hapa mimi highlights zangu zote ni icons. Hapa content tip, so inajibu speaking clients kwa sababu nimeweka icon. Lakini imagine umeweka highlight ambayo ina maneno alafu tena hapo uweke tena maneno, inakuwa kama vile haina ile muonekano mzuri. Lakini kila mtu na mwenyewe anavyoona ni sawa. Kwangu mimi naona hiyo, na kushauri uweke kama ni icon kwa hapo chini, yani uweke kama kiemoji. Tumeelewana?
Ndio. Ndio.
Haya. Hiyo ni kutengeneza highlight ya maneno. Tunaenda kutengeneza highlight ya icon. Sawa? Tunarudi kule kule. Tunafungua sasa app upya. Imagine tumefungua app upya. Nianze upya. Tutakuja andika Instagram highlights. Alafu tutabonyeza Canva templates. Kwa maana Canva tutupa templates.
Zao zote. Search for Instagram highlights. Tulishatumia maneno, sawa? Kwa sasa hivi tunaenda kwenye icon. Icon ziko nyingi, kuna hii, kuna hii. Tutumie hii sasa. Sawa? Tunaona ikiwa na icon chini ndo maneno. Kwa hiyo kama vile vile ukiswipe ndo wanakuwekea sasa uzi edit kwa rangi zako. Sawa? Haya, nani mwingine mfano tutumie highlights ya icon. Clen,
Ah,
naomba tujue nani, tuweke highlights zako zipi na zipi. Wewe unauza nini?
Ehe. Mi na napata shida kusema nauza nini kwa sababu ni vitu vingi, lakini
Nipe vitu vinne ambavyo ni top.
mi tuseme kwa ngoja niseme mimi ningekuwa naandika hizo highlights ningeweka nini?
Okay, yeah. Niambie vitu vinne, eh?
Cha kwanza ningeweka sio mtumie tu mtu mwingine kwanza.
Aya, nani mwingine tutumie highlights nani yake?
Sesi.
Aha. Niambie sasa.
Kwenye highlights zangu ni services, kuna tips pa, kama maswali na majibu, hiyo hapo hicho kiaikoni cha
Iwe. Aha.
ya labda na hiyo
Unafanya huduma au bidhaa?
ni huduma na bidhaa, nauza hair products na pia natoa consultation ya natural hair.
Okay. Sasa kwa wewe ingefaa
Mm. Mm.
ukaweka tips, sawa, Q&A,
Ehe, yes.
alafu
Eh.
unaweza ukaweka una conditioner, una shampoo, una nini? Hebu nitaje kwa ufupi sana.
Nina conditioner, shampoo, nina hair oil, nina hair butter, nina deep moisturizing conditioner na protein treatment.
Tunaweza tukaweka hair products.
Mm, mm, yeah.
Kwa hiyo hapo una na consultation labda. Na consultation ya hii service tukaifanya kama consultation. Hii nimeifungua tu just see, you have, unaweza ukaedit vile ambavyo unavyotaka.
Ah,
Sawa? Haya tu
sawa.
hair tips. Rangi zako ni gani?
Ni green na black na white.
Green, black na white. Tutabonyeza hii rangi hapa. Tunaona nilielekeza mara kwanza kuna nani mbili.
Eh,
Kuna duara ya ndani na kuna duara ya nje. Sawa?
yes.
So mi nasema just my idea, lakini itategemea na wewe mwenyewe utakapotaka rangi zako zikaeje.
Mm,
Hapa natolea mfano. Tutabonyeza color, tutaenda mpaka kuangalia green yako ni gani, maana green ziko nyingi.
sawa. Ah, green fulani hivi iliyopauka.
Haya, sasa kama hapa kama unaona rangi zako hazipo, mfano, sawa?
Mm, eh,
Unabonyeza hichi kiwili hapa. Unaona hicho kiwili ulichokibonyeza? Ukibonyeza color, kuna hichi kama kiwili.
yes.
Kwa hiyo hicho kiwili kitakufanya uadjust.
Ah, okay.
Umeona? Inakufanya
Eh,
utaweka green unayotaka, alafu okay. Unaona?
yeah.
Kwa hiyo utakiadjust hapo. Kama unaona pale rangi zako hazipo, Ni green gani?
Umeipita matu hivi kauka. Hiyo hapo hiyo.
Haya.
Hiyo hapo.
Background tuiache nyeupe. Haya, mfano hiyo ndo rangi yetu. Umesema green, white na
Na
nani? Na nini?
black.
Haya, sasa kwa wewe ni hichi kiduara cha ndani tunaweza tukaifanya ikawa black. Sawa? Unakibonyeza hicho kiduara cha ndani, unasogeza, unabonyeza color.
Sawa.
Utaweka rangi nyeusi.
Mm.
Imependeza, unaona?
Ah, okay. Eh.
Okay, hii ni sample tu mfano, lakini muhimu uzijue zile basic. Kwa hiyo kama ni kubadilisha utabadilisha wewe mwenyewe unavyoona. Sawa? Haya, tunataka kuweka icons. Ili tuweze kupata icons tunakuja kwenye elements huku chini. Kuna design, kuna elements. Huku chini tunapaona huku chini. Hapa hapo nachezesha hivi. Unapaona?
Ndio.
Sasa
Sioni screen. Ah, sasa hivi naona, nilikuwa sioni screen.
Haya, na tena. Unaona hii ambayo ina move hii. Kuna design, kuna element, kuna text. Sisi tutabonyeza element. Sawa?
Ah, okay.
Kwenye search tunataka kutengeneza icon ya nini?
Eh.
Sawa? Unaweza uka search hair,
Mm.
search for hair products. Sawa? Zitatokea graphics, zitatokea picha, zitatokea videos.
Yes.
Kwa vile tunataka kuweka kwenye highlight, tubonyeze graphics. Sawa? Kwa zitatokea hapa icon hii nyingi. Sawa? Lakini sisi tuweke general hair products. Hapa tunafanya tu mfano ili baadaye utakuja kubadilisha kama unataka kubadilisha. Mfano tunatumia hii. Ngoja tutumie white. Products. Tutumie tu mfano. Sawa. Tumechagua hii hapa. Sasa sisi tunataka tuitoe hii help, hatuitaki. Hatuitaki hii help. Tutaibonyeza alafu tutafuta. Tumeelewana au nirudie? Kabla wakati tunafungua ilikuwepo hii help. Sasa sisi hatutaki hii help, tunataka tuweke hizi icon zetu. Sawa? Tutaibonyeza hii help, alafu tunaona kuna kama kidustbin hichi. Tutakibonyeza hicho kidustbin. Help itafutika. Kwa hiyo tutabonyeza hii icon yetu, tutaiweka mpaka kati. Unaona hizi pembe nne? Ukishika pembe moja unaweza kuongeza, kushika na unaweza kupunguza. Kwa hiyo pembe yote utakayoishika, unaona? Pembe yote utakayoishika. Kwa hiyo tutaiadjust, tunaongeza size, alafu utaishika uiweke mpaka hapa kati. Utaadjust sasa size. Sawa? Hapo ni hair products. Tunataka tuweke consultation. Nakumbuka mara ya kwanza nilisema tunafanyaje? Tunaipinch alafu tuna duplicate. Kwa sababu hatutaki tena kwanza hizo tuanze kuedit moja moja, tuta duplicate. Tuko pamoja? Kuna mtu ambaye tumemwacha? Nataka watu tuende moja kwa moja, wote pamoja.
Tuko pamoja.
Haya. Kwa hapo tushaweka hair product, tunabonyeza namba 3. Tunataka turudi kule kule kwenye element. Kwa sababu tuliweka hair product tutafuta. Tutaweka consultation.
Yaani chochote ambacho unachotaka kukiweka ndo unakisearch. Tunaona itatokea vitu nani, alama nyingi eh? Vitu.
Mm.
Kwa hapo utachagua ipi ambayo wewe inakupendeza, lakini mimi I suggest kama utatumia icon ya icon fulani, then utumie zote. Kama utatumia icon za binadamu, uweke binadamu. Kama utatumia icon za kikatuni, zote uweke kwa kikatuni, sio hii ya kikatuni, hii binadamu. Kama unaweza ukaamua sijui uweke hii, uweke hii, inapendeza kama zote unatumia kuweka binadamu, then wote binadamu. Sasa ile sisi tumeweka product, hatujaweka kikatuni.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia kitu kama hichi mfano tu. Unaona hii iko realistic, haijatujaweka kikatuni cha hair products. Kwa hiyo tutabonyeza, tutaifuta hii, tutaisogeza, tuta adjust kama nilivyosema, unashika angle yoyote unaiadjust, sawa.
Mm.
Kwa hiyo hii ni consultation. Ukitaka mfano ndio umekuja kama hivi, background ya nyuma sio rangi yako. Unaona hii rangi ya background niliyobonyeza,
Yeah.
tunataka hii iwe nyeupe. Tutabonyeza color, tutaswipe, tutabonyeza nyeupe. Unaona imekuwa nyeupe.
Yes.
Haya, tuassume sasa tushatengeneza zote, na hii hapo ngoja nibaki yake nayo iwe nyeupe. Tutabonyeza background nzima, bonyeza color, swipe, utafuta rangi nyeupe, basi. Kwa hiyo hapa zote zinakuwa nyeupe, sawa. Sasa tuassume tushatengeneza, naonyesha pia namna ya download. Hapa tunaona hapa ni namba 2 na namba 3. Kwa hiyo tutabonyeza hichi kimshale, tutabonyeza download. Vile vile kama nilivyosema, kwa sababu ukiacha hii all pages hapa, tunaona kushuka chini select pages inaweka all pages. Kwa hiyo inamaanisha pages zote zita downloadika. Lakini sisi tunataka namba 2 na namba 3 tu, kwa sababu ndio ambayo tumeedit. Kwa hiyo tutabonyeza hiyo all pages, itakuja hivi. Tutabonyeza hapo, kumaanisha tutazima. Tutabonyeza page namba 2, page namba 3. Alafu tutabonyeza done. Tuta download. Sawa? Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo, tupo pamoja.
Kuna mtu ana swali, ana any doubt? Tuko pamoja, tuendelee.
Tuendelee.
Haya. Tunataka sasa kwenda kupost. Tunataka sasa kwenda kupost kwenye, tunataka sasa kuweka highlight kwenye Instagram story yetu, sawa? Na swipe vile vile kama mwanzo, tutabonyeza ambayo tunataka tuiweke, sawa? Tutaiweka kwenye your story. Tukibonyeza tena, moja ya upload kabisa, itatupa option ya highlight hapa, sawa? Tutabonyeza new. Sasa kwa vile hii tulishaweka icon, mtu akiona icon hataelewa ni kitu gani. Hii sasa ndio tutaandika consultation, alafu tuta add. Unaona imetokea hapo. Ukitaka sasa kuiadjust, unaona hapo, ukitaka maybe kuiadjust, unaona hapo kama kinaonekana kidonyo, unaona tunataka ijae kama hizi zingine. Tuko pamoja?
Ndio.
Tutabonyeza hiyo highlight, sawa, alafu tutabonyeza more, tuta edit, alafu tutakuja edit cover, uta adjust.
Sababu kidogo inakuwa na nini, kuweka highlight kidogo ni changamoto, lakini hamna shida. Kwa hiyo tutaweka hapo kwa adjust size, tutabonyeza done. Tunaona imekuwa, unaona mara kwanza ilikuwa kadogo, sasa hivi imekuwa kakubwa.
Ndio.
Na hivyo ndio ambavyo tunavyoweka highlight. Tuko pamoja?
Ndio.
Kuna swali? Niwape assignment au tuendelee?
Assignment.
Eh?
Assignment.
Aya, mniambie tuendelee.
Mambo ni mengi mwalimu leo.
Hapo leo niwapeni assignment tu. Kafanye kwanza, si ndio?
Maana da, yani najaribu kuabsorb kuanzia ulivyotoka, kuanzia ulipoanza, mambo ni mengi.
Haya. Elizabeth, umenyosha mkono.
Hi my dear.
Hello dear, karibu.
Asante. Sasa samahani, mimi nilikuwa na kitu sijui kiko nje ya nani hivi.
Hamna shida.
Mfano sisi ambao tuna biashara lakini biashara yani tunataka iwe yenyewe a brand, yani sio mimi. Nafanyaje kwenye hizi content ambazo unasema tutengeneze ambazo ziko zina engage na muhusika mwenye biashara yake?
Yaani wewe mwenyewe hutaki kujulikana the person behind the brand au vipi?
Yes.
Mwalimu atujibu. Naona.
Okay.
Asante, asante. Elizabeth, wote tupate tu elimu hapa.
Yes.
Biashara yoyote duniani ina maswali matatu: ni nani, wanatoa nini na kwa nini. Kwenye ni nani, ni lazima tujue who is behind.
Mm,
Na ili utengeneze biashara kubwa duniani, lazima kuwe kuna brandi mbili za kujenga hiyo biashara. Mfano, tukimzungumza Facebook tunamzungumza Mark Zuckerberg.
mm, mm,
Tukizungumza Tesla tunamzungumza Elon Musk. Tukizungumza sijui The Guardian, ITV tunamzungumza Reginald Mengi.
mm,
Tukizungumza kunakuwa kuna brandi mbili ambazo zinatengeneza business, ile biashara moja kubwa. Kuna kitu kinaitwa CEO portfolio. CEO portfolio inatengenezwa baada ya watu kujua who is behind hii brand fulani. Sasa sisi tumejiaminisha kwamba
mm,
hatujajua tofauti kati ya faceless marketing na business brand. Business brand is so faceless marketing.
mm,
Faceless marketing ni kwamba tukishakujua wewe ndo Eliza, sasa usionekane tena. Tumia influencers, tumia content creators, tumia posta zako, tumia si video za nani. Hiyo inaitwa faceless marketing. But kujenga biashara ili iaminike, lazima behind it.
mm,
For instance, chukua wewe mfano, umeenda kwenye mgahawa ambao hakuna mtu anayekujua, ukaoda kitu, unakosoa wanavyotolewa, unakosoa wanavyokusemesha, unakosoa kila kitu, kwa sababu siwajui mimi, hata sijali bwana, kwanza wanajivuta sana.
mm,
Alafu ukienda kwenye mgahawa mwingine ambao wanakujua wewe, unawajua wale wenye mgahawa, hata wakiagiza kitu ukakaa lisaa lizima, unasema leo umechukua muda jamani, jiko limesumbua nini?
mm,
Yani kuna smooth way unataka ku ease ile stress yako. Hiyo kitu inamtengenezea mteja comfortability once akijua hapa nawasiliana na Eliza au nawasiliana na mtu ambaye Eliza anamwamini, inampa amani sana mteja.
mm.
Kwa hiyo unaweza ukafanya faceless marketing, lakini lazima tukutambue,
Mm, ni sawa. Kwa hiyo mwalimu, mimi ambaye yani nimeshafanya fanya labda na watu wengine na nini, sijulikani vizuri, nianze kutafuta namna ya kuengage na mimi niwepo, nitokee.
kwa sababu mwanzo ulianza haujajulikana.
Mm,
Hebu fuatisha mwalimu anachokufanya uonekane, alafu pima utofauti from kutokujulikana, I mean kutokuonekana na kuonekana, and see the difference.
mm,
Once umekuwa umeonekana, utaanza kuona watu wengi wana reach out, na utaona watu wengi wanaanza kuuliza maswali, wanakuja DM.
mm,
Iko hivi, kufanya mteja Awe na wewe kila siku, kinachobeba ni mahusiano.
mm, Mm,
Kufanya mteja anunue anyone, kila mtu anaweza kumfanya mtu anunue, ila kuendelea na wewe kila siku ni mahusiano. Mahusiano yanaletwa na ufahamu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa brand awareness ama business awareness. Business awareness ndo lazima useme, "Hi guys, naitwa Anita Biz, mimi ni mtaalamu wa maudhui, mwalimu," pia hivyo. Ile ni kufanya awareness. Then from there sasa utaanza kusema, najua umesumbuka na mambo mawili matatu, dededede, kuna hichi. Jamani, kama unataka kufanyaga hivi hivi na hivi, zile zinakuja after kuintroduce wewe ni nani. Kwa hiyo introduce yourself, alafu ukishajiintroduce jifiche. Kwa hiyo tumia content creators, influencers, utakwenda, lakini you need to come front, uonyeshe watu ni nani, unafanya nini. Na kwa nini nakusisitiza umsikilize mwalimu anachoshauri?
mm.
Kuna watu ambao walisema mimi Duka Huru sifanyi hivyo, nitafanya hivi, nitafanya biashara yangu hivyo hivyo. Mind you, jiandae kuspend hela. Kwa hiyo nitoe mfano wa mwanafamilia mwenzenu anaitwa Nacharo. Mnamjua Nacharo?
Eh,
Nani anaweza kahisi ni shilingi ngapi ana spend month?
mi najua ni hela nyingi.
Yaani ukitaka gharama ya kureplace wewe usiwepo kubwa sana, kwa sababu you need to pay consistently influencers pale, yaani wewe kama ameajiriwa, na hata kama akiwa yupo, tafuta replacement, na kama replacement mtatafuta influencer. Yaani lazima uwe pale consistently, kwa sababu ni a way to buy people's attention and trust. Sasa wewe haupo, umemtuma nani? Mfano mimi niwaambie kesho, jamani, kuna nyama choma, tukutaneni. Alafu kesho mkaja hamjanikuta, ile mkamkuta pale Alikiba, you be like, ile nyama choma kwa yani mbabaifu, lakini ngoja tu tumsikize Alikiba, mtabaki. Lakini sio kwamba dukuduku limeisha, halijaisha. Sasa yani ngoja tu yule koro nyama yake ieleweke. Alikiba, tena mtasikiza mziki, but deep down sio kwamba ile hasira imeondoka, ipo. But the moment Alikiba anataka kuondoka, you better bring Diamond ili niendelee kuwapumbaza. Akiondoka Diamond niwaletee hata Zuchu. Yani you need to be somehow niwe pale, lakini once nimewaambia njooni, mkanikuta nikasema, guys, jamani, kinyama chenyewe ndo hiki, tunaenda kugawana, mtasema tu, yeah, at least, lakini we thanks for the guest, yani we don't mind, it's okay, but tayari you satisfied huyu mtu ame show up. Ndio maana angalia wafanyabiashara ambao wame show up na wafanyabiashara ambao hawaja show up. Angalia kwenye conversion, conversion ya wale walio show up ni kubwa kuliko wale ambao hawaja show up. Na angalia muda unaotumika mteja kununua. Kwenye marketing tunasemaga biashara ndogo inahitaji miezi 3 kufanya conversion ya wateja, biashara kubwa miezi 6 mpaka mwaka, lakini personal brand inahitaji just weeks kuuza. Mnakumbuka one time ule kijana anakuja anasema naomba irudiwe, irudiwe, nadhani mnamkumbuka. It just took him it's like weeks akauza. Akaja mwingine akasema ogopa, ni mjini nimefika, mnamkumbuka? It took him weeks kuuza. Lakini kuna wewe umesimama Kariakoo una duka mwaka wa 4, kwa sababu kwa mimi naona aibu kuonekana, mimi naona aibu kuona kuna kabinti kamekuja hapo hakana hata duka, kameanza kuongeongea, sasa hivi kana mabiashara makubwa. So maana yake ni kwamba kujenga business brand by using your personality, it's more easy and guarantee return yako ya investment kuliko ufanye just corporate business. Yani, I mean, ufanye tu corporate branding ama business branding ni ngumu sana. Ndio maana nawaambia kila siku, hata makampuni kama Tigo wanamuita Joti, sio Airtel wanamuita Diamond, Pepsi wanamuita Diamond, because wao wanajua kabisa sisi ni Pepsi and we don't have anything. Sisi ni Pepsi, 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 nothing else. But Diamond is an entertainer, ni celebrity, ni vile. So wanamtumia Diamond kuwafanya watu wawe kama nilivyowaambia, kuwapumbaza nyama choma hamna, Diamond iwepo. The moment influencer hayupo, ile kampuni inaanza kustruggle tena. Inapo struggle inaanza kufikiria what should we do, what should we do? Wanasema giveaways, lakini zile giveaways hawazitoi bila kumshirikisha mtu mwingine tena, anakuwa pale ambaye ilikuwa ni kama kioo cha jamii ama celebrity. Kwa hiyo what our coach is trying to say is, coach anajaribu kusema kwamba introduce yourself kwenye biashara yako confidently, alafu after some time nilikuwa sikuoni, Nitakuwa nasema hizi content anatengenezaga kaka tu kwa mimi simjui. Humjui. Si yule bana kuna siku alisema hivi na hivi, so they have something to refer. Na hicho tunatengeneza kinaitwa market familiarity. Market familiarity ni venye tunavyokuelewa kwenye soko. Mfano Elizabeth,
Mm.
nikikupa milioni 30 ununulie kochi gari, utanunua gari gani?
Yeah. Swali lako nashindwa kujibu. Nitanunua gari ambalo liko popular.
One,
Mm, Mazda.
thank you. Janet, nikikupa milioni 30 ya Janet, ununulie kochi gari, utanunua gari gani?
Kamnunulia Forester.
Tuende swali lingine. Cecilia, nikikupa the same same amount, ununulie kochi gari, utanunua gari gani?
Harrier.
Haya, tumuulize wa mwisho. Aika, nikikupa the same same amount, ununulie kochi gari, utanunua gari gani?
RAV4.
Hiyo ndo maana ya market familiarity. Tunapiki vile vitu ambavyo tayari tumevionaona. Mbona mnalotaja Masalagro, McLaren, Gallardo, Porsche? Hamjataja. Because we don't see them, we don't often. Kwa hiyo kama we huonekane onekane, we don't remember you. If you want people to buy, they need to see you. If you want people to rebuy, they need to talk about you. If you need people to keep buying and bring others in, you need to make them talk about you to others. If you want people to force you, please take my money, please take my money, you need to make them understand. Ndio maana ukimwambia mtu yoyote hivi, unajua kuna magari mengi kama vile Rolls Royce. Wewe wewe. Rolls Royce sio gari. The concept of Rolls Royce is to start. Utaona anatetea kabisa yule sio salesman, yule ni sales manager ambaye alipwa mshahara. Yeye anatetea no, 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 kwa sababu ameelewa the concept of the brand. So mind you, cha kwanza Liza, watu wananunua kutokana na vinyo wanavyokuonaona na kukusikia na kukuzoea. Kisha ili waendelee kununua, wanabidi waendelee kuzungumza baina yao. Kwa hiyo Eliza, wewe umejificha zako tu, umekazana tu jamani, feni yo feni. Umeiona? Are we going to talk about you?
No.
Thank you coach, sorry for taking long.
No, it's okay. Haya, tumeelewana.
Ndiyo.
Haya. Na umeridhika sasa kuanza kutoka? Tuanze kukuona.
Ndo najitahidi, najikusanya ili ndo nitoke. Maanake kwanza biashara ninayofanya hata sijui nitokeje. Maanake nauza nguo, sasa ninavaa mwenyewe au vipi? Yani bado nawaza au niwe labda na posti mambo personal labda, yani sina uhakika.
Assignment hii uliifanya au hukuifanya?
Yani nilikuwa sielewi naifanyaje, ndio maana nimeuliza kwamba mtu ambaye kama wewe hauko front kwenye biashara yako unafanyaje? Lakini nimesikiliza nani ya kwanza, ya pili, zote nimezisikiliza session zako na nimezielewa.
Mwalimu,
Mm.
mwalimu ume raise mkono.
No, nilikuwa nataka nimpe Eliza idea. Eliza, unachokipitia sio kitu kibaya wala sio kitu kigeni. Eliza, unapitia nini? Kinaitwa nini? The fear of unknown, uoga ambao haupo. Mi huwa napenda kusema hebu chora duara, chora duara au chora box, alafu katikati ya box chora mdoli. Ile mdoli ni wewe, yaani umejiblock katikati, like sasa ni post nini, hata sasa kwa nini sasa ni post nini? Lakini Eliza, let me ask you, Eliza, una ofisi kabisa firm,
Eh, ndio nina ofisi.
nini cha kizuri kwenye ofisi yako au special au kizuri kwenye ofisi yako ambacho you are proud to say hichi kitu kipo? Kitu gani
Bidhaa zangu zote ninazoziuza,
apart from bidhaa, ni kitu gani unacho? Let's say benchi nzuri, friji la matunda, friji la vinywaji, something different, AC nzuri.
nguo nzuri, ofisi yangu nzuri yenyewe.
No, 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 no. Apart from bidhaa zako,
Mm.
Ni kitu gani ambacho labda unaona?
Yaani kitu ambacho kiko pale dukani kiko peke yake kwamba hichi ndo kizuri.
Okay, labda nirudie. Ni kitu gani mfano ofisini kwako ambacho ni yani like say mimi nina sofa zuri ukifika unaweza ukakaa, au mimi nina friji la vinywaji unaweza ukanywa, au na AC inatulia duka liko cozy, au nina privacy nzuri unaweza ukatest nguo. Ni kitu gani ambacho katika hivyo, yani just something in your shop, hata na bidhaa?
Customer service.
No, no, no.
Yaani unataka kitu.
Yes, achana na wewe, achana na bidhaa, something uko nacho.
Mbona swali linakuwa gumu mwalimu, nashindwa kujibu.
Okay, do this Eliza, kesho assignment yako hii ni yangu, acha ya mwalimu, utafanya na ya mwalimu yangu kesho. Eliza, take your phone like this, alafu sema hello guys, kama ulikuja na gari dukani kwangu alafu ukateseka parking, let me tell you, hii parking ni free and for you.
Mhm.
Ukija kufanya shopping na utasumbuliwa wala utolipa, na kama ukilipishwa our office will take tutalipa hiyo bili yako. Karibu sana, it's Elizabeth, post that. Content is anything. Yani find a way. Eliza, have you been in love?
Yes.
Do you know how much you are struggling to find a way to just talk to that gentleman?
Yeah.
Find a way to talk to your audience. Find a way. Yani unaweza hata ukachukua simu ukasema, guys, unajua sometimes you lose confidence kwa sababu the way you dress. So this is Monday, color blue, color white, black color, those are the good colors. Unajua color kama njano, green, they're good, but Monday, what do you think? Hebu niambie kwenye comment. Find a way to make your people engage with you. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa natafuta a way just to make them engage. Tengeneza za video, jamani guys, let me tell you something. Ukija dukani kwangu ukifanya shopping kuanzia 200,000, mafuta 50,000 nakuwekea, na kulipia parking ticket, nakupa na kinini sio kijoti. Yani find a way to show up. Eliza, rudisha ile idea ya business is like dating. Huwezi ukaanza na ukasema mambo, I want to marry you. They will say like, you're right. What are you? You don't know me, I don't know you. No, thank you. Hata kama it doesn't matter uko vipi. Second, kama huwezi kujump namna hiyo, what do you do? First of all, you introduce yourself. Second, you take things slowly. Let them get to know you, na wewe wajue wale, ajue flow zako, ajue flow zake slowly. Then wafanye wao wafunguke. Ndio maana kwenye biashara lazima wafanye wateja wa comment something. Wakishafunguka, you'll know where is the pain point. You'll know what they like. You know which language they understand. After that, waambie intention yako, but show them. Unajua tunasemaga jamani, sisi kazi yetu ni kufanya upendeze. Hatujui kuna mtu umempost amependeza, shoga yangu kidawa vipi? Hatujaona. So lazima show us mtu kweli kapendeza. Okay, kweli mnamaanisha. Then after that mtu kashapendeza, what do you do next? You show more than kupendeza. Show watu wanazungumza mazuri kuhusu wewe na kadhalika. After hii stage sasa unakuja kuambia jamani, wewe unasubiri nini? Njoo nawe kununua, tutakupa ofa fulani, ofa fulani, ofa fulani. They will say like, okay, nitakuja. Sasa Eliza, kwenye biashara ni sawa na yale mahusiano. How do you maintain yale mahusiano yaende? Kila saa unaweza ukatuma message, hey, umeme uko umekatika, uko vipi upo? The same same energy itumie kwa wateja wako. Saa ingine ndio maana unaonaga watu wanaingia mtandaoni anasema tu jamani, mimi sipendagi yani ile unafika mahali yani unafika sehemu watu hata hawakusemesha, afu ni sehemu ngeni. Mimi I love people to talk to me nikifika mahali. Ndio maana mtu akija dukani kwangu nitakwambia mambo, umependeza na kucompliment. Sijui ukoje. Hizi ni namna ya kufanya. How do you get to know me? Unajionaje? Utanisikilizaje? Kwa sababu Eliza, sisi hatuwezi kukata mauno mtandaoni. Unaweza shoga yangu kukata mauno kuweza? Kama hatuwezi Eliza, hatuwezi kuoga posta na hatuwezi kufanya nini? Eliza, tunaweza nini? Haya haya ambayo we can share, hata kama ni kwa kidogo tu. Parking ni ya bure, AC ipo dukani kwangu. Jamani, kuja kwenye dukani kwangu nasema kutest nguo. Dukani kwangu kuna vitambaa, kama uelewi rangi nguo haiko hapa, nionyeshe kwenye vitambaa vyangu vya rangi pale. Find something to just show up. The more you show up, Eliza, utapata content zingine. Baadaye mtafundisha inaitwa content repurposing. Content repurposing is getting one idea and use the same same idea to create multiple contents. Mfano Eliza, Mimi nikitaka kuambia tuende vacation, I'll tell you in four ways. One, hivi Eliza, unajua Elisa unaumwa kichwa, ukifika nyumbani kichwa kinauma. Hii ni kwa sababu unaona kitanda kile kile, gari lile lile, nyumba ile ile, this is boring. Let's go someplace. That's the first one. Second, Eliza, this friend of mine ameniambia amesafiri akafika nyumba hiyo, unakabidhiwa funguo kuanzia getini na mlinzi. It is like you're home. Have you been feeling like home now you're not home? You should try this, my dear. Second way. A third way, so umeona the way nakwambia the same same way mara nyingi. Lakini Eliza, we can never repurpose what has never been shared before. Something that has to be shared ili iwe repurposed. For instance, unaonaga wasanii wakubwa duniani, wale wakubwa wasanii hawajaandika zile nyimbo, they repurposed it from something else. For instance, teacher nisamee, nimeshahamia darasani kwako. Alright, let me show you some, then you get to mkiona screen yangu mniambie if you see my screen. Mnaiona screen yangu? Eh?
Ndio.
Okay.
Tunaona mwalimu.
Okay. Ni Burna Boy song copied from original. Imeandika vibaya, ikaniletea correct to this is good. So
We wake up and every
copied from original. Mfano, nakupa tu mfano.
Wait, listen to this song. Everybody say Burna Boy sound. See how Burna Boy made it.
I don't check my energy, I no get time for no enemy.
Listen to this song. They say he sampled also. See how Burna Boy also made it. Listen to this song. They say he sampled also. See how Burna Boy made it better.
Girls in my crib, zero Snapchat, zero Instagram.
Are you proud of Burna Boy or not? Follow me if you love.
Now, Eliza,
Yes.
umepata somo eh?
Eh.
Mimi nasemaga hivi, kila kitu kimeshawahi kufanywa, ila kila kitu hakijafanywa kwa namna yako. Everything have been copied somewhere, na huwezi ukacopy something that has never been created. So Eliza, you just need one video. From that video, ukikushinda nirejee, mi nitakupa another idea from the same same video, lakini you need to start. Si ndio Esther? At least you start.
Mwalimu, na je nikianza labda kwa kuongelea labda kama hivyo parking ipo na nini na nini, ni lazima na mimi pia nionekane?
It will be so easy to catch up. Aha. Psychologically, content ambazo zina sura za wanadamu zina chance ya kufanya vizuri more than 60% compare na content ambazo zina sura za wanadamu. For instance, wateja wako wakiwa comfortable kuwashare katika akaunti yako, ile content inaangaliwa sana compare na ile content ambayo ina bidhaa. Ndio maana unakuta mtu anaposti bidhaa mwanzo mwisho, lakini siku akijiposti anakwambia yani nimeangaliwa, nimeengejiwa sana. Ni kwa sababu kuna sura za mwanadamu pale. The moment watu wanaona sura ya mwanadamu wanakuwa comfortable like, okay, huyu dada kama namjua, huyu kaka kama namjua, wanafanya ile tunaskani. Ah, jamani jamani, mwalimu nisamehe, nimeingia darasa lako.
Asante mwalimu, nashukuru nimeelewa.
Ehe, kuna kitu cha mwisho I want you guys to share. I mean, I want to share this with you and I want you to learn something. You need to learn something from this so you understand people have images ambazo ukifanya kitu they compare. Kila mtu ana memories, una memory nzuri, una memory mbaya. So once something happens, unafananisha na zile memory. So I show you something. Sorry. Can you read here?
Someone please read it loudly.
Mfalme amelala ila malkia yuko, ilo la mwisho sioni. Sijui kama ndo hivyo.
Coach Nisa, please correct us. Imeandikwaje?
Umeandika Mlafme.
All right, don't go on. We don't read things, we capture image. Ndio maana kamera zimetengenezwa mfano wa macho yetu. Huyo alosema mfalme amelala malkia yuko macho, nimeandika mlafme amelala ila maklia yuko macho. Lakini kwa sababu tayari neno mfalme liko kichwani kwako na malkia, so once you saw the letter M, you're like, that is mfalme. Na, definitely mfalme, but it's not. So sisi Eliza tunafananisha picha za watu, ndio maana unafanya Lukuru kufanana nani? Lukuru kufanana na yule tulikuwa tunasoma naye mwaka wa tatu, unakumbuka? Yani you compare zile jamani, sio darasa langu, alamsiki. Thank you, coach.
Asante mwalimu, tumeelewa, tuko pamoja jamani. So far mmesema
Ndio.
kwamba
Ndiyo.
tutaendelea next time, si ndio? Kwa leo mambo
Yeah.
It was very informative. Mambo ni mengi.
sasa. Assignment ya leo kwanza, nataka kwanza mscreenshot page zenu kwanza, screenshot before hamjaweka highlights, na mtakapo na mtengeneze highlights alafu mscreenshot after, alafu mtume kwenye
Nilikuwa nataka niulize mfano, mimi nilikuwa nimewekaweka highlight, lakini kuna ile sehemu labda umeandika Morogoro, yaani kama feedback ya wateja imeenda Morogoro, imeenda labda Tarime, wapi, kwenye ile icon pale niweke tu ile highlight labda ya picha ya gari, ama nifanyeje fanyeje, ama nitumie yale maneno?
Ndio maana nimewapa option ya kufanya vitu viwili. Unaweza ukaweka icon au ukatumia maneno. Lakini nimesema kama utatumia icon, utakapoenda kuiposti kwenye Instagram uweke maneno pale, ila ukipost, ngoja nirudi. Sijafuta pale. Yeah, ngoja ni share screen. Nilisema mimi, unaona mimi hapa nimetumia icon. Nilisema kama utatumia icons, ukija kuposti hapa kwenye page, kwenye Instagram bio yako, maana hapa hii yote ni bio. Kama ukiweka icon, hakikisha kwa chini unaweka maneno. Ila kama ukiweka maneno chini unaweza kuweka tu emoji, kama ile emoji ilionyesha kama ki square fulani. Kwa sababu ukiweka neno kwenye highlight alafu tena ukaweka maneno hapa kwa chini, haitokuleta muonekano mzuri.
Ah, sawa, nimeelewa coach.
Haya. Salome, naona umeuliza, umenyoosha mkono.
Yes, coach, mimi swali langu ni je, kwa mimi ambaye nilishawahi kuweka hizi highlights lakini it's been long. Sasa what shall I do? Shall I delete them? Nianze upya tena ama kwa sababu umesema to take nani picture ya prior na after you've done it. Sasa je, mimi nifanye hivyo kwamba nizidelete zile zote alafu nizifanye upya ama what shall I do?
Zilikuwa organized vizuri au zilikuwa zipo tu scattered?
Well, not really. I don't know.
Katika mpangilio. Tukimaliza hapo utume link ya ya kutuma link ya profile yako.
Okay.
Fanya hivi, copy ile ulifanya assignment.
Probably not. Nilifanya?
Nasema assignment ile ya juzi ulifanya.
Yes, nimefanya ndio.
Sasa copy Link ya post yoyote, alafu pale mimi nitaenda kwenye profile yako kuangalia, alafu nitakwambia.
Yes, ndio. Okay, sawa sawa. Thank you so much.
Yeah. Lakini I would love kama kila mmoja akitengeneza highlight akizingatia aweke brand colors zake wote, natarajia wote, ndio? Ndio?
Okay, ndio.
Mnaweza pale ukishuka, unatafuta tu post yoyote, share link pale, mimi nitaenda kuangalia kama kuna marekebisho, kama kuna nini, wote tutanani pale, tutatoa feedback,
Sawa. Okay, thank you.
haina shida. Na kama kuna ambaye labda hajaweka profile kwenye nani, kuna ambaye hajaweka profile picha, nani, page yake haina profile, wote mlifanya?
Ndio.
Na nimekumbuka ya kuna kitu kingine nimekumbuka ambacho ni cha muhimu sana, na nimeona kama ya, nimeona wachache ambao nani, ngoja ni share screen alafu ambacho yani it's very important, muhimu sana sana hapa kwenye nini. Wengi wenu nimeona hapa, mimi nilipoandika Tanisa, mnaona nanili yangu, screen yangu
Ndio tuna.
hapa, andika Tanisa smartphone coach content strategist. Wengi mnaweka majina yenu, wengi hapo mnaweka majina yenu. Hapo unachotakiwa kuweka ni kitu gani wewe unachokifanya, au watu wakisearch. Kama mfano kama mimi ni content coach, nimeweka hapo, na mtu akisearch kule content coach atanipata. Kama unauza nguo, kama unauza sijui hair products, hapo weka, unaweza ukaweka jina lako, ukaweka maybe hair products, ukaweka hair tips, something like that. Lakini weka kitu ambacho hapo tunasemaga ni kama the Google ya Instagram. Mtu anapoingia Instagram akisearch, let's say ana shida ya hair products au corporate wear, au ana shida ya viatu, au akaandika shoes, hii sehemu hapo ndio utakayofanya page yako wewe itokee kule uonekane. Kwa hiyo ni muhimu sana hapo mtoe majina yenu, msiweke majina yenu. Hata kama unaweka jina lako, lakini weka na keyword search ambayo mtu akiandika kule, wewe utakuwa among ya watu ambao wanatokea. Sawa, tumeelewana?
Ndiyo.
Unajua jinsi ya kuedit?
Ndio.
Haya. Kwa hiyo hiyo, kwa kama mtu hauja nini, hauja hapo umeandika jina lako, naomba ubadilishe. Na assignment ya leo mtengeneze highlights kama hivyo nilivyosema, na ngoja niwaache hiyo video mfanye kwanza hiyo highlight, alafu hiyo ndio assignment ya leo. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ndio.
Haya, basi sawa. Kama ukiwa na Salome umenyosha mkono.
Sorry, sorry. My nani was off. Mimi hapa kwenye hii nani page yangu nimeandika Cosmetics Tanzania alafu then slash ndo nikaweka jina langu. Do I need to change that?
Cosmetics, I feel like it's just a general word. Kwani usiweke specific unachokifanya, maybe skin care au body care au you know, unaweza ukaandika ndio skin, unaweza ukaweka skin care, maybe ile unaweka ile slash cosmetics hivyo, yani yeah.
Ah, okay, sawa sawa.
Aika
Mwalimu, mimi kwenye peji yangu juu kule kabisa nimeandika fibroids and then underscore pregnancy, alafu kuna jina langu pale. Sasa sijui natakiwa nibadilishe au
ya jina lako it's okay kuliweka kama the place inafit, it's okay kuweka jina lako, lakini lazima yale maneno ambayo mtu akisearch kule pale.
Ah,
Yeah, jina lako it's okay kuweka jina langu, alafu nimeweka smartphone coach then content strategist.
okay.
Sawa.
Yeah. Haya jamani, niwatakie usiku mwema. Na Elizabeth, una swali?
Nataka kutuma emoji.
Sawa. Haya jamani, kama mtu atakuwa na swali utauliza class pale, it's okay. Sawa.
Sawa.
Asante mwalimu.
Haya, usiku mwema.
Okay, bye.
Asante, usiku mwema.
Haya.